Nena na njia zangu, nena na moyo wangu, ewe Bwana. Oh, asante kwa ajili wewe ni Bwana na kando yako hakuna mwingine. Asante kwa ajili ya mtumishi wako anaposimama kutetea neno, basi mimi tumuinue mikononi mwako, muinue, mbariki. Na Bwana, kila mmoja aliye nyumba hii, omba toka tukiwa tumeinuliwa na tumebarikiwa. Natangaza mlipuko wa ajabu kuanzia sasa na kuendelea. Neema yako na ukuu wako ututoshe. Uhimidiwe Bwana na uinuliwe kwa jina la Yesu. Tuomba na kushukuru. Unaweza pigia Yesu wetu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Pigia Pastor Miriam makofi mazuri kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri.
Tuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kusalimia mwenzako, umwambie amesalimiwa na mama. Wewe wacha wivu. Mwambie umesalimiwa na mama.
Amen. Asante. Yes, amen.
Unataka niseme mzee, umesalimiwa na mzee? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nimeshukuru kwa sababu ya Mungu kutuleta mahali hapa mara tena ili tusikie neno lake. Na kile kinafanya ukuje siku ya leo si mambo mengi, ili ukutane na Mfalme Yesu.
Amen.
Amen. Na Mungu wetu anatupenda na upendo wa ajabu. And that's why wewe na mimi tuko hai. Mungu ametufanya kuwa mabaki ya dunia hii na mabaki wa wale wanaingia kwa nyumba ya Mungu kwa sababu ya upendo juu ya kila mmoja wetu. Amen. Siupigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hiyo umepigia chini. Nataka upigie Yesu makofi mazuri, makofi mazuri.
Amen.
Mwambie Yesu. Oh, glory to God. Kama kuna mtu napenda ni Yesu. Kwa sababu alikufa msalabani ili mimi nipatikane. Kama ni binadamu aliulizwa asulubishwe msalabani nipatikane, hangetokezea.
Amen.
Lakini Yesu mwana wa Mungu alifanywa mambo ya mabaya ili mimi na wewe tupatikane. Haleluya.
Amen.
Leo nilikuwa nifundishe Bible study, lakini Roho wa Mungu alisema tuombe, na tuliomba, na neema ya Mungu ilikuwa mahali hapa. Nilikuwa naombea pale nyuma kwa kiti ka mwisho, na nikahisi uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Amen. Na mtumishi wa Mungu akaniambia kile ulikuwa ufundishe leta hapa kwa madhabahu. Na kutii ni bora kuliko kutoa nini? Na wakati ameniambia hivyo, nikiendea mafuta hivi, nikasikia Roho wa Mungu ameniambia, ambia hawa watu na uwasomee in the book of Psalms 1. Sasa kile nilikuwa nifundishe ikaondolewa. Hiyo ilikuwa ya Bible study. Na Bible study nilikuwa nataka kuwafundisha, na Roho wa Mungu alikuwa amenisaidia niwafundishe hivi, Mungu atarejesha. Na wakati nilipata pastor akituongoza kwa maombi, nikasema ni kweli ni Roho wa Mungu. There is a restoration.
Amen.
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 Kuna kurejeshwa, lakini ni kwa yule anataka. Lakini wakati nilitoka hivi nikiendea mafuta, nikasikia Roho wa Mungu ameniambia soma in the book of Psalms 1. Na hapo ndio tutahubiri leo.
Amen.
Twende in the book of Psalms 1. Mambo ya restoration tutafundisha siku ingine kwa mapenzi yake Mungu.
Amen.
Na kabla nihubiri, Nataka kufanya introduction. Nimefanya hapa mara nyingi, lakini msifanye roho yangu iname. Ambia mwenzako, wacha roho ya mama isimame.
Simama.
Imeinama kwa sababu ya wewe. Mwambie ni wewe, ni wewe. Mwambie, muangalie na macho. Wacha isimame, isiiname. Na nitasema kidogo. Niliwa mafuta, napenda maandiko. Na ninapenda kila kitu kubesi na maandiko. Sipendi kufanya ninasikianga kunaendaga. Na napendanga maandiko inasema nini kuhusu hii. Sasa mimi sikumwagiliwa mafuta niwe nani? Ukiniita pastor unanikosea. Tuko hapa Psalms 1.
Yeah.
Nani huyo anahema kusikia hiyo? Mimi ni msaidizi. Amen. The book of Psalms 1. Biblia inasema heri mtu hapo tu 1. Heri mtu yule, na yule ako na ya Kikuyu atanisaidia nitafurahia. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Mm.
Heri, heri mtu mgani?
Yeah, asiyekwenda asiyekwenda
Heri mtu yule asiyeketi wapi?
asiyekwenda katika shauri ya wasio haki,
Kwani hatuna Biblia jamani?
wala hakuketi wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Gukena ni andũ arĩa matarũgamaga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi.
Eh. Amen.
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 Hiyo ni Kigiriki. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki.
Mm.
Kumaanisha ya kwamba Mungu akituangalia tunapenda sana kukaa kwenye viti za wale wasio haki, wale watu wa mizaha, wale watu wanaongea mambo yasiyofaa, wale watu wanaongea mambo yasiyotusaidia kimaisha ya wokovu. Tunapenda sana kwa sababu maneno yasiyo na Mungu ni tamu.
Eh.
Shida ya haya maneno ni mazao. Sawa?
Yes.
Maneno yasiyo na Mungu tamu sana. Na Mungu anatuambia nini? Heri.
Asiyokwenda.
Heri wale watu wasioketi kwa hiyo mizaha, wasioketi kwa hizo baraza.
Mm.
Gukena ni andu acio mataikaraga itindo-inĩ cia andũ arĩa mehagia.
Mm.
Kwa sababu dunia hii imejaa mambo mengi, imejaa dhambi, imejaa maneno yasiyosaidia mwanadamu, imejaa watu wako na mambo na vituko. Mnakaa pamoja na watu wanaongea mambo mengine 1 hour, 2 hours, mambo yasiyokusaidia. Na Mungu anatuambia heri yule mtu asiyoketi kwa hao baraza.
Mm.
Mwathani arotuteithia.
Amen.
Sijui wakati kutoka Monday mpaka Saturday unakuanga na akina nani? Mnaongea nini? Unasikiza nini na masikio yako? Unaona nini na macho yako? Una migo, ni kumigo.
Mm.
Mwalimu wangu wa Kisugu ako wapi?
Kuigiana
Na watu wa akina nani hawa? Ni akina nani hawa mnakuanga na wao? Ni nini imejaa kwa kichwa yako? Kwa sababu kile umesikia sana na masikio yako na umeona sana na macho yako, hiyo ndio imejaa hapa. Ambia mwenzako kile umesikia sana wiki hii.
ile nimesikia mimi kama ndicho ndio imejaa,
Si muangalie na muangalie na macho kali. Kile umesikia sana wiki hii, hiyo ndio imejaa hapa.
ndio imejaa, ni kweli hadi ina.
Mwathani arotuteithia.
Amen.
Kile umesikia sana, kile umeona sana, hiyo ndio imejaa hapa.
Mm.
Na hapa ndio injini ya kila kitu. Mtu ni hapa. May God help us.
Amen.
Mtu sio vile unaona mama hapa, ni hapa.
Biblia inaendelea kusema verse 2, bali sheria ya Bwana ndiyo imependezayo na sheria yake kuitafakari mchana na usiku.
Na usiku
Sheria ya nani?
ya Bwana
Wakati unaketi na watu wasio na haki, wakati unaketi na watu wanafanya mambo mabaya wiki mzima, unakuwa hata wewe,
addicted. Umegawa hiyo roho.
may God help us, hutakuwa mtu mzuri hata kama umeokoka, hata kama unakuja Sunday hapa unasikia neno la Mungu, utakuwa umechotwa mawazo na kile umeona na kile umesikia. Lakini Biblia inatuambia aje? Bali sheria ya Bwana ndiyo imependezayo.
Impendezayo
Sheria ya Bwana ni gani?
neno la
Neno la Mungu. Unapenda kusikiza neno la Mungu, unapenda kusoma neno la Mungu. Wiki hii umesoma neno la Mungu mara ngapi? Wiki hii umesikiza mhubiri mgani wiki hii? Wiki hii umekaa pahali pako pasiri kunena na Mungu wako masaa mangapi? Dakika ngapi? Wiki hii umejipeana kwa Mungu kusoma hata kama ni laini tatu za neno la Mungu. Na Biblia imesema nini? Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Wakati umelala ni nini uota? Mchana ni nini unafikiria? Ama unakumbuka vile mlikuwa mnacheka mnaongea na mambo yasiyofaa? May God help us.
Amen.
Si Mungu atusaidie.
Amen.
Sheria moja ni kusoma neno la Mungu. Penda neno la Mungu, penda Mungu mwenyewe. Na kile umependa sana ndio inakufuata. Kile unapenda zaidi ndio inakufuata.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Penda Mungu sana. Na hatufai kuambiwa huyu mtu anapenda Mungu. Kile unatoa na kinywa chako tayari tutajua na huyu ni mtu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Sheria ya Mungu, tafakari mchana na usiku. Wakati umeng'orotia, wakati umelala, wakati umejisahau uko wapi, unaotanga na nini? Kuna watu huota wakikimbizwa. Kuna watu wanaota wakioa mtu mwingine. Najua nilioa kisirani. Sasa hata umeoa mtu vile ulikuwa kazini na ukaona msichana mzuri akiwapea chai na madasi, umemuoa. Sasa hata ukiwa umelala unaona mkishikanishwa na Pastor Diso. Pastor Diso mwingine si huyu mwingine, lakini uliona ni Pastor Diso. Kwa sababu kile unaota ni kile umeshida siku ya leo. Kimejaa hapa. Kama ni neno la Mungu, umesikiza neno la Mungu. Kwa hizi phone ziko na mambo mengi. Kama umeshinda ukisikiza mahubiri, kama ukiwa kazini umeshinda ukisikiza nyimbo, hiyo kitu utaota nao tu. Utaota ukiworship, utaota tu ukipraise, utaota tu ukifundisha watu. Lakini kama ulishinda na vituko, utaota nazo tu. May God help us.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kama ni vijana, anaota na kijana akimvalisha pete na akisema I do, na amelala yake yote na anasema amen. Na saa hiyo ako shule. May God help us.
Amen.
Wacha neno la Mungu liwe la kukujaa kwa mafikra yako na kwa tumbo yako katika jina la Yesu.
Amina.
Ukiwa kazini, worship. Penda kukaa na wale watu wananena mambo mazuri. Ukiona wananena ujinga ujinga, ujifanye tu ni shughuli umepata. Kwa sababu kile utakamata pale kitajaa kwa mawazo yako na utaota naye. Lakini kama utasikia mambo mazuri, Biblia inasema ya kwamba utatafakari usiku na mchana.
Na mchana.
Hata ukienda hivi Barabara unasikia tu kuworship. Unasikia tu wema wa Mungu kwa ndani yako. Unasikia tu neno la Mungu linaingia tu ndani yako. Kuna kitu inatoka kwa tumbo yako. Kuna kitu unasikia si ya kawaida, uwepo wa Mungu unapelekana na wewe. Lakini kama utazoea kusikia mambo isiyofaa, utakuwa empty debe. Kile tu utakuwa nao ni vituko hapa. Sema vituko. Si Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si Mungu atusaidie.
Amen.
Tupende Mungu zaidi na mawazo yetu ishikwe na neno la Mungu. Tuendelee ndio nimalizie. Tuko fast?
3.
Hawa wanafunzi ni wazuri. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito na kijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa.
Mm. Ufanikiwa. Amen.
Yule mtu hapendi mzaha. Yule mtu hapendi kusikiza mambo yasiyofaa. Yule mtu hapendi kukaa kwenye hizo viti za watu wabaya. Biblia imesema nini?
Naye atakuwa kama mti uliopandwa uliopo.
Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito. Hakuna wakati unanyauka, kumaanisha ndani yake neno la Mungu linakaa likiwa mpya kila wakati. Amen. Akisimama mbele ya watu kuongea, anatoa neno litasaidia watu. Haleluya.
Amen.
Akipigiwa simu na mtu anamwambia Bwana Yesu asifiwe, na anatupa kitu hapo. Lakini kama utaendelea na kuketi kwa hao wenye mizaha, utakuwa empty debe. Na wakati mashida inakuja unanyauka. Mwathani arotuteithia. Na wakati unakauka, Biblia kuna pahali inasema mtu ukikauka ufanywe nini? Alafu ufanywe nini? Alafu ufanywe nini? Si ni nyinyi mnaniambia? Aha, alafu umesema kukatwa. Na uniambie ni wapi hiyo umesoma. Aha, alafu aha, mzee anasema utupe, alafu gai. Ambia mwenzako jifundishe kusoma maandiko. Kwa sababu utanaswa siku moja. Haleluya. Si Mungu atusaidie tusije tukanyauka, tusije tukawa kitu bure kwa maisha. Maisha ya wokovu na maisha hii tunaishi. Tuwe watu wa maana kwa hii ufalme wa Mungu na hii dunia tunaishi, tuwe watu wa maana. Amen.
Amen.
Kuwa na kitu. Hata mtoto wako akikuuliza kitu na ni ya maandiko, kuwa na kitu ya kumjibu. Amen. Usiwe empty. Akikwambia mami ninapitia pahali pangumu, muombe. Kuwa na kitu ina gothereka gwĩtagwo atĩa?
Chemi chemi.
Inachemuka na huko, kwa sababu tayari wewe kuna kitu huwa unatafakari usiku na mchana, neno la Mungu, wema wa Mungu, utukufu wa Mungu, ukuu wa Mungu. Kwa hivyo hata mtoto akikuhitaji uko na kitu ya kumpatia. Mwathani arotuteithia.
Amen. Amen.
Usiwe kama my dad. Baba yetu mzazi, wangapi wanajua my dad? Yeah. Asante kwa wale wanamjua. My dad ungemuuliza kitu alikuwa anakwambia ndio nyukwa. Hakuna kitu mno anajua. Enda ulize nyukwa. Nyukwa ni nini? Ni mama. Wewe wazee walio hapa msiwahi kutumia hiyo jina, ni mbaya. Nilikuwa naichukia sana. Kila kitu ukimuuliza ndio nyukwa. May God help us. Wazee walio hapa, kuwa na neno la Mungu, kuwa mtu wa Mungu, kuwa na chemichemi kwa tumbo yako. Wakati mtoto anakuuliza jambo, mjibu. Anakihitaji maombi, muwekelee mkono. Wewe kwanza ndiye umebeba baraka ya hiyo nyumba. Amen. Usiseme ndiorie kora mukurikia wega.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema nini hapo 3? Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa.
Mm.
Hili linazaa matunda wakati wake. Wakati wake. Kwa nini hatuna mazao? Kwa nini hatuna matunda tunazaa kwa ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu tayari hatukai kama vile Biblia inataka tukae kulingana na mapenzi ya Mungu. Tukae kama huu mti umepandwa kando kando ya maji. Hatuna mazao. Si Mungu atusaidie.
Amen. Amen.
Si Mungu atuhurumie siku ya leo.
Amen.
Tukae kando kando ya mto, ndio kila wakati tuwe tunazaa mazao inayolingana na toba. Ndio Biblia inasema.
Mm.
Mazao itafurahisha Mungu mwenyewe, mazao itatufurahisha sisi wenyewe, mazao itasaidia wenzetu katika jina la Yesu.
Amen.
Na Biblia inasema nini? Na kila alitendalo litafanikiwa. Kila jambo ukifanya linafanikiwa. Kwa nini ukitenda jambo linaanguka, ukifanya hili linaanguka?
Mm.
Ni kwa sababu bado umejitoa wewe mwenyewe kwa ule kando kando ya maji, umejitoa.
Oh. Mm.
Mwathani arotuteithia.
Amen.
Namba 4 inasema sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makambi ya peperusao na upepo.
Mm.
The ungodly are not so, but are like chaff which the wind drives away.
Mm. Mm.
Mwathani arotuteithia.
Amen.
Si Mungu atusaidie.
Amen.
Tusiwe watu hawajui mwelekeo, hawajui wanaenda wapi. Upepo ukikuja unakupeleka mahali popote unataka. Unajua kuna watu na wameokoka na ni watu wakubwa, wazee wa mama kama mimi tu. Mtu anakuja anakwambia twende hivi na wewe unaenda tu. Nilisikia kuna mtu anaombeana na hapa mzee wako anakuwa sawa, unaenda. Unapeleka tumbo tu. Unaenda. Yaani upepo unakupeleka kila pahali. Lazima ujifundishe kusimama na miguu yako. Simama na neno la Mungu. Jua neno la Mungu, kwa sababu usipojua neno la Mungu utapelekwa na upepo kila pahali. Ukiona mtu wa kupelekwa na upepo ni kwa sababu hajui neno la Mungu. Neno la Mungu halimo ndani yake.
Mm.
Kama lingekuwa ndani yake angesimama imara katika jina la Yesu.
Mm.
Ambia mwenzako, jua neno la Mungu.
Yes. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Na ujue ukweli. Na ukweli uko kwa neno la Mungu. 5 inasema kwa hivyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Mm.
Si Mungu atusaidie tuwe watu wa haki.
Amen.
Si Mungu atusaidie tukae kulingana na mapenzi yake.
Yes.
Kwa sababu Bwana amesema nini? Ile njia ya wenye haki tu ndio anajua.
Mm.
Na wale wasio haki, hiyo njia yao inafanya nini?
Itapotea.
Itapotelea tu. Ambia mwenzako, jua haki. Na wewe uwe mtu wa haki.
Yes. Amen.
Hebu angalia neighbor yako umwambie ni nini shida yako?
Yes.
Kwa sababu usikii neno.
Amen.
Mwathani arotuteithia.
Kuwa mtu wa haki. Amen.
Kuwa mtu wa haki, jua neno la Mungu. Unajua ni kwa nini watu huingia kwa dhambi? Ni kwa sababu bado hawajajua neno la Mungu. Na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na ukijua neno la Mungu, umejua Mungu mwenyewe. Ukijua Mungu mwenyewe, kuingia kwa dhambi hutaingia rahisi hivyo. Lakini ukiona tu unaendaga unaingia kwa dhambi na umeokoka, kuna shida. Kuna kitu huna Mungu ndani yako.
Mm.
Dhamiri ya uhai ilitoka. Mwathani arotuteithia.
Amen.
Ilitoka. Ile ya kukuambia usifanye. Don't. Ilitoka ndani yako. Sasa umeachwa hivyo, uko empty. You can do anything.
Mm.
Bila kuogopa, bila kujua. Wakati uko kwa shida ndio unakumbuka kai, na unajua ninasemaga. Na kuna watu hata akiingia kwa dhambi anaona ni kawaida, ni kawaida. Biblia inasema Mungu wetu hawezi badilika. Na heri binadamu awe muongo, lakini Mungu wetu asiwe muongo. Akisema hii dhambi ni dhambi, amemaanisha. Sawa sawa.
Amen.
Mungu atusaidie tuwe watu wa haki.
Amen.
Ili Mungu akae ndani yetu, lazima tuwe watu wa haki.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Tusimame tu na miguu yetu. Haleluya.
Amina.
Nataka tu uende mbele za Mungu, waambie Mungu, Mungu nisaidie niwe mtu wa haki. Nisaidie tu.
Karababo.
Nisiwe mtu wa kuketi kwenye misaha.
Mara pasikitaya kuraba lala bushikaraba.
Nisiwe mtu wa kuketi kwa wale watu hawajui Mungu.
Serakaya sikaya
Nisiwe mtu wa kuketi barazani ya wasiojua Mungu wetu.
karababosia. In the name of Jesus, oh God.
Mungu nisaidie.
Lord, we worship you.
Wiki hii nimeongea mengi yasiyofaa.
Inda la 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 boshikarabayanda.
Nisaidie Mfalme, nisimame vizuri.
Rina masekere baboyanda raba shalabaganda.
Nisimame vizuri kwa maisha yangu ya wokovu katika jina la Yesu.
Remazia masharabagande ribaboria. In the mighty name of Jesus, oh God, help me, God Almighty, that I may walk your will, I may speak your will, oh God.
Inua tu mkono wako, ambia Mungu, Mungu nisaidie. Mimi ni mtoto wako. Mimi ni mwana wako. Na kulilia mchana wa leo.
I may walk in your will, O King of glory, in the name of Jesus.
Ambia Mungu ni baba yako.
Oh, Sharapakita, Radabasia, Orobo, Sekere, Baboyanda.
Mwambie Mungu nisaidie, nikae kulingana na mapenzi yako. Nipande kando kando ya maji, nipande kando kando ya kijito, ili nisije nikanyauka, ili nisije nikawa bure.
In the mighty name of Jesus, oh God, Yelele Bakakuinuka, ili wakutenda mema katika jina la Yesu.
Nisaidie Mfalme, dunia hii nitaishi, lakini Mungu nisaidie, nikae kulingana na mapenzi yako Mungu.
Sharapakayanda Rabosia, Urubosia Rataya Baganda, Rebazia Mashanda, Rina Masika Rabazia.
Bwana nisaidie, nisije nikapelekwa na upepo kila pahali upepo unanipeleka.
Yes, Lord, in the name of Jesus. Oh, Sharapa Seke Basiarabe, Marele Sirianda la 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 la.
Mungu nimekataa, nisaidie kusimama na miguu yangu, nisaidie kusimama na neno lako, nisaidie kusimama kama mtu wa Mungu.
In the mighty name of Jesus, oh God, let me worship you, that I may glorify your name.
Mimi ni mwana wako, uliniumba na mfano wako Yesu, uliniumba na mfano wako Mungu.
Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uweza wako, asante kwa rehema zako.
Nisaidie kusimama kulingana na mapenzi yako.
Tupe neema, tupe neema na kibali, tupe uweza, tupe baraka.
God, thank you. God nisaidie.
Yes, Shalabaganda Riba.
In the name of Jesus, God, we love you, we praise your name. Kando yako hakuna mwingine. God, we love you, we praise your name. Inua mkono wako in the name of Jesus. Bwana alitutangulia kutunenea Psalms 119 na hiyo neno ndio tu limerudiwa siku ya leo, na Bwana Yesu ainuliwe na apewe sifa. Inua tu sadaka yako mbele za Bwana. Ni vizuri kunenea sadaka yako wakati unaleta sadaka hapa, si kupoteza, si unapoteza, unapanda na kile unapanda utavuna, aidha ni fungu la 10. Najua kwamba Biblia inasema lete zaka kamili mbele za Bwana.